Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 9 na sura ya 10. Naam, watu wa Mungu aliye hai, Mungu ni mwema, taifa la Bwana. Karibuni sana mahali hapa. Naitwa Mwalimu Petro, nawakaribisha ikiwa ni wakati mwingine tena tuweze kuendelea na kipindi chetu kizuri cha usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti. Naomba uandae Biblia yako karibu pamoja na daftari yako, ili tunaposoma uwe unafuatilizia kwenye Biblia yako, na ile mistari inayokugusa zaidi kuliko mingine au ile unayoielewa zaidi kuliko mingine inayosomwa muda huu, hakikisha unaiandika pembeni kwenye daftari yako au unapigia mstari, na ujipe nafasi ya kurudia tena kuitafakari mara baada ya kipindi hiki na kujiombea neema ya kuiishi, kwa sababu siku zote unaposoma Biblia, maeneo ambayo yanakugusa zaidi, jua mahali hapo ndipo ambapo Mungu anaongea na wewe kwa wakati huu. Karibuni sana wapendwa, tusali tuanze rasmi kipindi chetu. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Mungu tunakushukuru, tunasema asante kwa ajili ya siku ya leo. Tunaotupa nafasi ya kusoma neno lako. Tunaomba Roho Mtakatifu aliye roho ya mafunuo na roho ya ualimu, uje mahali hapa utujalie wanao kulisoma hili neno na kuwa na ufunuo wa ndani. Tupe utulivu katika fikra ili tutafakari na kulielewa, na sote tupate kutiwa uzima na kupewa majibu juu ya maisha yetu, na shukrani zifike kwako katika jina la Yesu, na watu wote tuseme amen. Karibuni sana wapendwa, ni kitabu cha Wafalme wa Kwanza ile sura ya 9 na ile sura ya 10, ambapo katika sura ya 9 tutaweza kusoma kwa habari ya Bwana anamtokea Suleiman mara ya pili. Bwana anamtokea Suleiman mara ya pili. Pia tutaangalia kwa habari ya kazi za Suleiman. Katika ile sura ya 10 tutapata nafasi ya kuangalia moja ya stori maarufu sana katika maisha ya Ukristo juu ya Malkia wa Sheba anamjia Suleiman ili kusikia ile hekima Mungu aliyokuwa amemjalia Suleiman. Pia tutaangalia kwa habari ya utajiri wa Suleiman na fahari Mungu aliyokuwa amempatia. Naam, watu wa Mungu, tuungane na ndugu zetu wa Word Project ili tuweze kuanza rasmi usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti. Kumbuka ni Wafalme wa Kwanza ile sura ya 9 na ile sura ya 10.
Mlango wa 9. Ikawa Sulemani alipokwisha kuijenga nyumba ya Bwana na nyumba ya mfalme na mambo yote yaliyoingia moyoni mwake Sulemani, naye akataka kuyafanya, basi Bwana akamtokea Sulemani mara ya pili kama alivyomtokea huko Gibeoni. Bwana akamwambia, nimeyasikia maombi yako na dua zako ulizotoa mbele zangu. Nimeitakasa nyumba hii uliyoijenga, ili niweke jina langu humo milele. Tena macho yangu na moyo wangu utakuwapo hapo siku zote. Na wewe ukienda mbele zangu kama alivyokwenda Daudi baba yako, kwa ukamilifu wa moyo na kwa adili, kufanya hayo yote niliyokuamuru na kuzishika sheria zangu na hukumu zangu, ndipo nitakapokifanya imara kiti cha ufalme wako juu ya Israeli milele, kama nilivyomwahidia Daudi baba yako, nikisema, hutakosa kuwa na mtu wa kukaa katika kiti cha enzi cha Israeli. Bali mkighairi mkaacha kunifuata, ninyi na watoto wenu, msizishike sheria zangu na amri zangu nilizoziweka mbele yenu, tena mkienenda na kuitumikia miungu mingine na kuiabudu, basi nitawakatilia Israeli mbali na nchi hii niliyowapa, na nyumba hii niliyoitakasa kwa jina langu nitaitupilia mbali na macho yangu, na Israeli watakuwa mithali na neno la kutusi katika mataifa yote. Na ijapokuwa nyumba hii imetukuka namna hii, lakini kila apitaye atasituka na kuizomea, nao watasema, kwa nini Bwana ameitenda nchi hii na nyumba hii mambo haya? Na watu watajibu, kwa sababu walimwacha Bwana Mungu wao aliyewatoa baba zao katika nchi ya Misri, wakashikamana na miungu mingine na kuiabudu na kuitumikia. Basi ndiyo sababu Bwana ameleta mabaya haya yote juu yao. Ikawa miaka 20 ilipopita, ambayo katika hiyo Sulemani alizijenga zile nyumba mbili, nyumba ya Bwana na nyumba yake mfalme. Basi Hiramu mfalme wa Tiro alikuwa amemletea Sulemani mierezi na miberoshi na dhahabu sawasawa na haja zake zote. Ndipo mfalme Sulemani akampa Hiramu miji 20 ya nchi ya Galilaya. Naye Hiramu akatoka Tiro kuitazama hiyo miji Sulemani aliyompa, wala haikumpendeza. Akasema, miji gani hii ulionipa ndugu yangu?
Akaiita nchi ya Kabuli hata leo. Hiramu akamletea mfalme talanta 60 za dhahabu. Na hii ndiyo sababu ya shokoa aliyoitoza mfalme Sulemani, ili kuijenga nyumba ya Bwana na nyumba yake mwenyewe, na Milo na ukuta wa Yerusalemu, na Hazori na Megido na Gezeri. Farao mfalme wa Misri alikuwa amepanda akautwaa Gezeri na kuuteketeza kwa moto, akawaua Wakanaani waliokaa mjini, akampa zawadi binti yake mkewe Sulemani. Naye Sulemani akaujenga Gezeri na Beth-horoni wa chini na Baalathi na Tamari ulio nyikani katika nchi, na miji yote ya hazina iliyokuwa yake Sulemani, na miji ya magari yake, na miji ya watu wake wapandao farasi, na kila alichopenda kujenga Sulemani huko Yerusalemu na katika Lebanoni na katika nchi yote ya mamlaka yake. Kwa habari ya watu wote waliosalia, Waamori, Wahiti, Waperizi, Wahivi na Wayebusi, wasiokuwa wa wana wa Israeli, watoto wao waliosalia baada yao katika nchi, ambao wana wa Israeli hawakuweza kuwaharibu kabisa, katika hao Sulemani akawatumikisha shokoa hata leo. Lakini wa wana wa Israeli Sulemani hakumtumikisha mtu shokoa, ila ndio watu wa vita na wangoje wake na wakuu wake na akida zake na wakuu wa magari yake na wa wapanda farasi wake. Hao maakida wakuu waliokuwa juu ya kazi yake Sulemani walikuwa 550, waliowaamuru watu watendao kazi. Lakini binti Farao akapanda toka mji wa Daudi mpaka hiyo nyumba yake Sulemani aliyomjengea. Kisha aliijenga Milo. Na mara tatu kila mwaka Sulemani alikuwa akitoa sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani juu ya madhabahu aliyomjengea Bwana, akafukiza uvumba pamoja nazo juu ya madhabahu iliyokuwa mbele za Bwana. Hivyo akaimaliza nyumba. Tena Mfalme Sulemani akaunda merikebu huko Ezion Geberi, ulioko karibu na Elothi, pwani ya bahari ya Shamu, katika nchi ya Edomu. Naye Hiramu akatuma merikebuni watumishi wake wana maji wenye kujua bahari, pamoja na watumishi wake Sulemani. Wakafika Ofiri, wakachukua toka huko dhahabu talanta 420, wakamletea mfalme Sulemani. Mlango wa 10. Na malkia wa Sheba aliposikia habari za Sulemani juu ya jina la Bwana, alikuja ili amjaribu kwa maswali ya fumbo. Akaingia Yerusalemu na wafuasi wengi sana, na ngamia wachukuao manukato, na dhahabu nyingi sana, na vito vya thamani. Alipomfikiria Sulemani, akazungumza naye mambo yote aliyokuwa nayo moyoni. Naye Sulemani akamfumbulia maswali yake yote, wala hakukuwa na neno alilofichwa mfalme asimwambie. Naye malkia wa Sheba alipoona hekima yote ya Sulemani, na nyumba aliyokuwa ameijenga, na chakula cha mezani pake, na watumishi wake walivyokaa, na kusimamia kwao wangoje wake, na mavazi yao, na wanyweshaji wake, na daraja yake ya kupandia mpaka nyumba ya Bwana, roho yake ilizimia. Akamwambia mfalme, ndizo kweli habari zile nilizozisikia katika nchi yangu za mambo yako na za hekima yako, lakini mimi sikuzisadiki habari hizo hata nilipokuja na kuona kwa macho yangu. Tena tazama, sikuambiwa nusu. Wewe umezidi kwa hekima na kufanikiwa kuliko habari nilizozisikia. Heri watu wako na heri watumishi hawa wako wasimamao mbele yako siku zote, wakisikia hekima yako. Na ahimidiwe Bwana Mungu wako aliyependezwa nawe, ili akuweke juu ya kiti cha enzi cha Israeli. Kwa kuwa Bwana amewapenda Israeli milele, kwa hiyo amekufanya kwa mfalme ufanye hukumu na haki. Basi akampa mfalme talanta za dhahabu 120 na manukato mengi mengi sana na vitu vya thamani. Wala haukuja tena wingi wa manukato kama hayo malkia wa Sheba aliyompa mfalme Sulemani. Tena merikebu za Hiramu zilizochukua dhahabu kutoka Ofiri zikaleta kutoka Ofiri miti ya msandali mingi sana na vito vya thamani. Mfalme akafanya kwa mia hiyo ya msandali nguzo za nyumba ya Bwana na za nyumba ya mfalme na vinubi na vinanda vya hao waimbaji. Wala haikuja miti ya msandali kama hiyo, wala haikuonekana hata leo. Naye mfalme Sulemani akampa malkia wa Sheba haja yake yote, kila alilotaka, zaidi ya hayo aliyopewa na Sulemani kwa ukarimu wake wa kifalme. Basi akarudi akaenda zake katika nchi yake, yeye na watumishi wake. Basi uzani wa dhahabu iliyomfikia Sulemani mwaka mmoja ndiyo talanta 666, zaidi ya fedha ya wachuuzi na bidhaa ya wafanyabiashara na ya wafalme wote wa hao waliochanganyika na wa maliwali wa nchi. Mfalme Sulemani akafanya ngao 200 za dhahabu iliyofuliwa, kila ngao moja ilipata shekeli 600 za dhahabu, na vigao 300 vya dhahabu iliyofuliwa, kila kigao kimoja kilipata mane 3 za dhahabu. Mfalme akaviweka katika nyumba ya mwitu wa Lebanoni. Tena mfalme akafanya kiti cha enzi kikubwa cha pembe, akakifunikiza kwa dhahabu iliyo safi. Kiti kile kilikuwa na daraja 6, na juu yake kimeviringana nyuma, na mikono huko na huko mahali pa kuketi, na simba wawili wakisimama kando ya hiyo mikono, na simba 12 wamesimama juu ya daraja, 6 huko na huko. Wala hakikufanyika kwa mkono wake katika ufalme wowote. Na vyombo vyote vya kunywea vya mfalme Sulemani vilikuwa vya dhahabu, na vyombo vyote vya nyumba ya mwitu wa Lebanoni vilikuwa vya dhahabu iliyosafika. Hakuna vya fedha. Fedha haikuhesabiwa kuwa kitu siku za Sulemani, kwa kuwa mfalme alikuwa na merikebu za Tarshishi baharini pamoja na merikebu za Hiramu. Mara moja katika miaka 3 huja merikebu za Tarshishi zikileta dhahabu na fedha na pembe na nyani na tausi. Basi mfalme Sulemani akawapita wafalme wote wa duniani kwa mali na kwa hekima. Ulimwengu wote ukamtafuta Sulemani uso wake, ili waisikie hekima yake Mungu aliyomtia moyoni. Wakaleta kila mtu zawadi yake, vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu, na mavazi na silaha na manukato na farasi na nyumbu, hesabu yake ya mwaka kwa mwaka. Sulemani akakusanya magari na wapandao farasi, naye alikuwa na magari 1,400 na wapandao farasi 12,000 aliowaweka katika miji ya magari, na pamoja na mfalme huko Yerusalemu. Mfalme akafanya fedha humo Yerusalemu kuwa kama mawe, na mierezi akaifanya kuwa kama mikuyu iliyomo Shefela, kwa kuwa mingi. Nao farasi aliokuwa nao Sulemani wakaletwa toka Misri, wakapewa wafanyabiashara wake mfalme kwa makundi, kila kundi na thamani yake. Tena gari huja kutoka katika Misri kwa shekeli 600 za fedha, na farasi mmoja kwa 150. Vivyo watu wakawaletea wafalme wote wa Wahiti na wafalme wa Shamu mikononi mwao.